Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina lipitalo majina yote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ambayo ametupa, ikiwa ni Jumanne yenye baraka sana. Nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki cha tafakari na sala ya asubuhi. Uko nami Mwalimu Edward John nikiwa na mwendelezo wa somo ambalo lenye kichwa kinachosema jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yako. Tulikotoka ni mbali na Mungu ametupa leo nyingine tuweze kuwa na mwendelezo wa kile ambacho tulikianza. Na siku ya jana ya Jumatatu tuliangalia au tulitafakari kwa habari ya vizuizi vya kupokea majibu ya maombi ambayo umeyaomba kwa Mungu. Sasa tuliona mfano wa kitabu kile cha Daniel sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14 kwamba kuna maombi mengi sana ambayo watu wa Mungu wameyaomba kwa imani kabisa na wameamini wakiwa katika maombi hayo ya kwamba yatakuwa ya kwao au Mungu atawajibu sawasawa na vile ambavyo wameomba. Lakini sasa hayo maombi au hayo maswali bado hayajafika kwenye maisha yao, hawajashuhudia ya kwamba kuna majawabu yoyote ambayo wanayaishi. Sasa nilisema ya kwamba unaweza ukawa umeomba na Mungu akajibu, lakini majibu yasifike kwako. Sasa ukiendelea kuomba kwa habari ya Mungu ni jibu, unaweza ukachelewa sana, kwa sababu Mungu akiangalia kwenye orodha ya watu ambao ameshawajibu maombi yao na wewe upo. Sasa majibu hayajafika kwako ni kwa sababu ya vizuizi ambavyo vimesimama kwenye anga lako la kupokea majibu ambayo unayaomba kwa Mungu. Tuliangalia mfano ule wa Danieli alipokuwa ameona maono akaelewa na maono yale, lakini sasa swali likaja, ni lini atakuja kutimia? Ndipo Danieli akaingia gharama yamkini hata asingeweza kuiingia, kwa sababu alipoanza kuomba siku ya kwanza majibu yake yakatumwa, malaika akatumwa kwa ajili ya kumpelekea Danieli majibu, lakini majibu hayajafika siku ile ya kwanza kwa sababu ya kizuizi ambacho yule malaika alikutana nacho kwenye anga la maombi ya Danieli. Sasa angalia, baada ya Danieli kuingia gharama ya mfungo wa siku 21, Roho Mtakatifu akamsaidia kuomba kuondoa kizuizi. Ndipo Mungu anamtuma malaika wa vita, malaika Mikaeli, kwa ajili ya kwenda kumsaidia yule malaika mwingine ambaye alikuwa ametumwa kupeleka majibu kwa Danieli. Ndipo yule malaika aliyebeba majibu ya Danieli anamwendea Danieli na kumpasha habari, anamweleza, anasema hivi: Danieli, siku ya kwanza ulipotia ufahamu, maneno yako, maombi yako yalipata majibu siku ile ile ya kwanza, lakini wakati niko njiani ninakuletea hayo majibu nikazuiliwa. Siku 21 nilipingwa na mkuu au mfalme wa Uajemi ambaye alikuwa amesimama kwenye anga lako la kupokea majibu. Anampasha habari Danieli kumweleza ya kwamba maombi yako yalikuwa yamezuiliwa. Kwa hiyo amshukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu alimpa ufunuo kama huu wa kuomba sasa, ili majibu yake, ili maombi yake ambayo alikuwa ameyaomba, yale majibu yaweze kumfikia kwa wakati uliokusudiwa. Ndipo tunaona mstari wa 13 na mstari wa 14 majibu yanamfikia Daniel. Mpendwa mtazamaji, hata wewe bidii yako iwe ni kujifunza neno ili Mungu aendelee kuachilia mafunuo. Roho Mtakatifu akusaidie kuomba ili uombe kile ambacho kipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea na sehemu nyingine au eneo lingine ambalo huwa tunakutana na vizuizi au unaweza ukakutana na kizuizi. Eneo la tatu ni vizuizi vya safari. Vizuizi vya safari. Unaweza ukalisikia kama ni jambo jepesi sana, lakini tega sikio, unaweza ukaelewa kwa upana wake. Vizuizi vya safari. Kwenye mabano, kwa wewe ambaye unaandika, andika Kuanza au kuanzisha. Vizuizi vya safari. Kuanza au kuanzisha. Kuanza au kuanzisha. Tutaona waraka ule wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 17 na mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 17 na mstari wa 18 nitasoma. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sasa nisikilize kwa makini. Mstari wa 17, Paulo anaelezea, huyu ni mtume kumbuka, anaelezea shauku yake na nia yake ya kwenda kwa hawa watu ambao walikuwa Thesalonike, kwa Wathesalonike. Sasa Paulo anaelezea ile shauku na nia yao ya dhati kabisa. Kweli walikuwa wanataka kwenda kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kupeleka Injili, kwa ajili ya kupeleka yale mambo ambayo Mungu alikuwa anakusudia yawafikie Wathesalonike kupitia mtume wake Paulo. Sasa anaandika katika uwazi na ukweli, anasema hivi: lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi, tukiwa tumetengana nanyi, hatujaonana kwa muda mrefu, ana kwa ana, hatujaonana kwa muda mrefu, japo tunaonana katika ulimwengu wa roho, tunaombeana na kuwasiliana tukiwa mbali, lakini sasa tukawa tunatamani kuwaona nyuso zenu ana kwa ana. Kwa hiyo tukaadhimia, tukapanga safari, tukajitahidi kujiandaa ili tuweze kusafiri kuja kuonana nanyi ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Elewa jambo hili. Paulo anazungumza lugha ya upendo sana, lakini mstari ule wa 18 anasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Katika mipango yao ya safari walikuwa wanajitahidi kujiandaa mara ya kwanza, lakini pia hawakukata tamaa, wakajiandaa tena mara ya pili, lakini baadaye anakuja kueleza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimewakwamisha maandalizi yao yasiweze au wasiweze kuanza safari sawasawa na vile ambavyo walikuwa wamejiandaa. Na kwa kweli walikuwa wanataka kwenda Thesalonike, lakini Biblia inaeleza ya kwamba tulikuwa tumejiandaa sana, mimi Paulo pamoja na watumishi ambao walikuwa wanaambatana nao. Mara ya kwanza tulijitahidi ili tuanze hii safari, mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Sasa Paulo haandiki kuonyesha udhaifu, bali anatufunulia jambo hili ili tuelewe ya kwamba huwa kuna vizuizi ambavyo vinasimama kwenye safari au kwenye eneo la kuanza na kuanzisha. Safari ya kina Paulo isingezuiliwa, uwe na hakika huu mstari usingekuwepo, kwa sababu kwa kweli walikuwa wanajitahidi kwenda Thesalonike, lakini Biblia inaeleza ya kwamba walipokuwa wanapanga safari, mara ya kwanza wakazuiliwa, mara ya pili wakazuiliwa. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea? Na ni mtume kwa nini anaandika haya maneno, anasema na shetani akatuzuia? Nataka udake jambo hili. Inawezekana kwenye maisha yako kuna safari nyingi sana ambazo umekwisha kujiandaa na umepanga na tarehe na siku kabisa na nauli unayo, si kana kwamba hauna. Yamkini inaweza ikawa ni safari tu ya kawaida, unaweza ukaitazama ni ya kawaida ya kwenda kuwasalimia nyumbani, labda kwa wale ambao wametoka mikoani na wako katika mikoa mingine ya ugeni. Fikiria umekaa katika mkoa wa ugeni au nchi ya ugeni kwa muda mrefu pasipo kuwaona ndugu zako, lakini kwa kweli unawakumbuka na umewamisi sana, lakini kila ukijitahidi kupanga safari, safari hiyo unailisha, unahesabu tu miaka, unahesabu tu miaka, unahesabu tu miaka, lakini ndani yako haujapata kushtuka ni kitu gani ambacho kinasababisha hii safari isiweze kutimia. Kwa kweli nimewamisi ndugu zangu, kwa kweli natamani kwenda kuwaona, lakini mbona safari hii haijawahi kufanikiwa? Kuna kitu gani ambacho kinatokea hapa?
Shetani anakuzuia. Unaweza ukachukulia ni jambo la kawaida. Umepanga safari kwa wale wafanyabiashara, labda umejiandaa kabisa na mtaji wako na nauli unayo ya kutosha. Inawezekana unajitahidi sasa kuanza kuandaa mazingira ya kuandaa passport kwa ajili ya kufuata mzigo au kwenda kufunga mzigo nchi ya nje, ambako umefanya uchunguzi wako ya kwamba nikienda China hakika biashara yangu itakuwa sana, nikienda Japani hakika biashara yangu itakuwa sana. Umejisemesha na umefanya tathmini na umefanya uchunguzi, kwa hakika ukienda ng'ambo ya nchi utakwenda kuchukua mzigo kule. Lakini vipi hiyo safari tangu uanze kuipanga haijawahi kufanikiwa na shetani akakuzuia? Sasa unaweza ukachukulia ni jambo jepesi, lakini litafakari na lifikirie katika uzito wake. Unatamani kweli kwenda mkoa fulani, umesikia aise, nikienda ule mkoa mazao yanapatikana kwa bei rahisi, lakini vipi hiyo safari tangu uanze kujiandaa umeshawahi kwenda au shetani amekuzuia? Umejitahidi kupanga safari nyingi sana katika huduma, umejipanga safari nyingi sana za kikazi, umepanga safari nyingi sana za kirafiki, za kindugu, jamaa na marafiki, lakini vipi hizo safari zote shetani amekuzuia? Sasa ukichukulia jambo hili ni la kawaida, uwe na hakika ya kwamba hakuna safari yoyote ambayo inaweza ikafanikiwa kwako, kwa sababu shetani bado anakuzuia. Sasa Mungu akufunulie jambo hili, ulichukulie katika uzito wake, ili kwamba safari yoyote ambayo unaipanga kwenda, mahali popote ambapo utapanga kwenda, uwe na hakika ya kwamba Mungu ataondoa kizuizi mbele yako, ikiwa tu ukifuatisha maombi haya na ukiomba kwa bidii na kwa uelewa wa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa angalia kitu hapa. Angalia jambo moja hapa. Anasema hivi, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Lengo la kwenda Thesalonike, huyu mtume Paulo anavyoeleza, ilikuwa ni kupeleka injili. Lakini unaona kitu cha ajabu, safari ile inazuiliwa, lakini lengo halikuzuiliwa, kusudi halikuzuiliwa. Kwa sababu baada ya kuona safari imeshindikana, ndipo Mungu anaweka mbadala mwingine kwa Paulo, ili kile ambacho kilitakiwa kifike kwa Thesalonike kifike pasipo kupingwa wala pasipo kuzuiliwa. Hapo ndipo utakuja kuelewa ya kwamba chochote ambacho amekianzisha Mungu kwenye maisha ya mtu, hata iweje, hakitaweza kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako, iwe ni kwenye maisha ya biashara, iwe ni kwenye maisha ya huduma, iwe ni kwenye maisha ya ndoa, iwe ni kwenye maisha ya elimu, iwe ni kwenye maisha ya kazi, iwe ni kwenye maisha ya afya, chochote ambacho Mungu amekikusudia kwako hakitazuilika. Wanaweza wakachelewesha tu, lakini Mungu atahakikisha ya kwamba jambo lake ambalo anataka litimie kwako litatimia, hata kama vizuizi, hata kama wazuiao wakijipanga kwa namna ipi, uwe na hakika ya kwamba Mungu atasimama upande wa kwako ili kuhakikisha hiyo safari ambayo ameianzisha ndani yako itatimia sawasawa na vile ambavyo anataka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, wakina Paulo wanazuiliwa, lakini kile ambacho kilikuwa kinakusudiwa kwenda kwa Thesalonike hakizuiliki. Ndiyo maana tunaona huu waraka unaandikwa sasa, huu ujumbe unaandikwa sasa kwa ajili ya kuwafikia wale watu. Ni ishara ya kwamba Mungu hazuiliki kwa namna yoyote, vya Mungu havitakuja kuzuilika kwa namna yoyote. Nami ninakuombea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba chochote ambacho Mungu amekianzisha kwenye maisha ya kwako hakitazuilika. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mweza yote, tunakutukuza na kulinua jina lako. Sante kwa wema wako na fadhili zako e Bwana. Sante kwa upendo wako na ukuu wako e Bwana.
Tazama, ni siku nyingine ya Jumanne ambayo Mungu umeachilia haya mafunuo katika maisha ya watu. Tazama, mtoto wako huyu amepata kusikia neno hili, naye ameelewa na maandiko. E Baba, kuna safari nyingi ambazo alikuwa amezipanga kwenda. Kuna namna ambavyo Bwana alikuwa anajitahidi kuanza na kuanzisha mambo kwenye maisha yake, lakini kama ambavyo tumejifunza neno hili kutoka katika waraka huu wa Paulo mtume kwa Thesalonike, anaandika ya kwamba na shetani akanizuia. Inawezekana kabisa Bwana, mtumishi wako huyu kuna namna ambavyo shetani amemzuia katika safari yake ya kuanza na kuanzisha yale ambayo ameyakusudia katika maisha yake, lakini shetani amemzuia. Kuna safari ambazo alikuwa amezipanga kwa muda mrefu sana, kwenda kuwasalimu ndugu zake, kwenda kusafiri kwa ajili ya biashara. Bwana, yamkini alikuwa amepanga safari aende mkoa fulani kwa ajili ya kufuata bidhaa huko, aende nchi fulani kwa ajili ya kufuata bidhaa huko, lakini Bwana, tazama hiyo safari haijawahi kutimia tangu aanze kupanga. Si kana kwamba hana nauli, si kana kwamba hana tiketi, si kana kwamba hana mtaji, lakini Bwana, huyu mtu shetani amemzuia. Na neno hili la mafunuo ambalo umeliachilia kwake Bwana, asubuhi ya leo na siku hii njema, ninamwombea sasa kwa jina la Yesu Kristo, safari yoyote ambayo ilikuwa imezuiliwa, hicho kizuizi ambacho kimesimama kwenye eneo hilo la kuanza na kuanzisha, wewe kizuizi, wewe kizuizi, ninakuapisha kwa damu ya Yesu Kristo, uwe ni ukuta ambao umesimama kwenye hiyo safari yake, ambaye umesimama kwenye namna ambavyo anajiandaa kuanza au kuanzisha, wewe ukuta, ninakupasua kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwenye safari yake, usimzuie tena. Anatamani kwenda huyu ng'ambo, anatamani kufika kule, anatamani kuianza hiyo safari, maana ndipo ambapo kuna mafanikio yake. Hii safari moja tu ambayo Bwana, ambayo umeiweka ndani yake, hii safari moja tu, ninasema hii safari moja tu itamfanikisha katika mengi, lakini hiyo safari imezuiliwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninatuma damu ya Yesu Kristo mahali popote ambapo hicho kizuizi cha safari kimesimama kwenye hiyo njia ya mfanyabiashara, kwenye hiyo njia ya mtumishi wako huyu, Bwana, hicho kizuizi kiondoke sasa. Kimesimama kwenye safari ya huduma, wewe kizuizi ondoka sasa. Kimesimama kwenye safari ya elimu, kimesimama kwenye safari ambayo anaiendea, safari yake ya mafanikio. Wewe kizuizi, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Nikukaribishe tena siku ya kesho kwa neema ya Mungu ili tuweze kuendelea na somo hili kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha, naye ataendelea kuthibitisha neno lake kwa wewe ambaye utadumu katika kuamini. Ubarikiwe.